Mrefu ulikuwa kiumbe shababu. Haya, mpaka leo umekuwa mzee, ujana wako umeuchakaza kwa jambo gani? Utaulizwa. La tatu utaulizwa wa an ilmihi fima amila bihi, utauliziwa elimu yako umeifanyia kazi gani? Kama wewe ni muhandisi, basi je, ulijenga wapi? Ulijenga misikiti? Elimu yako utaulizwa nayo. Wewe ni daktari, uliwatibu watu kwa uadilifu, ukuchukua rushwa kupitia elimu yako. Wewe ni mwalimu, ulisomesha. Lakini wakati utaulizwa wa an malihi, wa an malihi aina iktasaba, umeitumia wapi? Umeipataje mtaji? Wafima anfaqa, na umeitumia duniani. Kwa hiyo mali umeipata wapi na umeitumia vipi? Maswali mawili yanaulizwa. Kwa hiyo yote haya yanaashiria wakati, na tusisubiri kesho tunakosa, tusisubiri kesho kwa sababu kesho ina uhakika kesho kuwepo, lakini sisi hatuna uhakika kesho. Wala turji yawman wala turji aswali mshauri wala turji fi'la alkhairi yawman ila ghadin la'allaka lan ya'ti wa anta faqir wa yawmuka in ayatahu 'ada mafhumu ilayka wa ba'd al-amsi laysa ya'ud. Wala turji fi'la alkhairi yawman ila ghadin, usicheleweshe amali ya kheri unaweza kuifanya leo ukaifanya kesho, usicheleweshe. La'allaka lan ya'ti wa anta faqir, kesho inaweza kuwa leo, je, wewe utakuwepo? Huwezi kuwepo, huwezi kuwepo. Wa yawmuka in ayatahu ada mafuqu ilayka, na siku yako ukiitazama vizuri, ukiifanyia kazi vizuri, basi manufaa yake yatakurudia. Wa madhi amsi laisa yau, yaliyopita jana hayarudi, yote yaliyopita jana hayarudi. Adunia saa, tunaambiwa ijalha taa, dunia ni kitambo kidogo tu, kifanye kitambo hiki kuwa ndiyo taa. Wa nafsu tamaa awidha alkanaa, na nafsi yenye tamaa izoeshe ukinai. Ndugu zangu, muda ni kitu chenye thamani kuliko thamani yoyote. Ni muda. Muda ukiitumia vizuri, thamani yake itakurudia, na ukiitumia vibaya, thamani yake itakurudia. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema litabtaghu fadlan min rabbika, kwa ajili ya kuwa usiku na mchana, ili mpate fadhila kutoka kwa Mola wenu mlezi. Sisi tunataka fadhila gani? Zaidi ya kufanya ibada, kutafuta riziki, kutafuta hapa na pale, kufanya kazi tulizotumwa kuzifanya, ndio fadhila kutoka kwa Allah na lakini walitaalamu adada sinina wal hisab wa kulla shay'in fassalnahu tafsila. Ndugu zangu, wakati tunapo kwa haya machache leo tulikuwa na kipindi kinachosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wakati, na wakati umefika mwisho. Walhamdulillah, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli wa sallim.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Inshallah. Alhamdulillah, tunafaidika na somo ambalo Sheikh alituletea hapa, somo ambalo likiwa likielezea umuhimu wa wakati, mtume na wakati. Kwa insha Allah taala tunashukuru insha Allah, tunatoa shukrani zetu kwa Shekhe kwa kutumia muda wake kutoka Tanga mpaka kuja hapa kutoa faida hizi insha Allah. Walhamdulillahi rabbil alamin. Tumestafidi sana kutoka kwa shekhe wetu Sheikh Abdul Hamid ibn Sheikh Muhammad ibn Abi Bakar insha Allah.
Walhamdulillahi rabbil alamin. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inshallah tunasomewa dua, baada ya dua tutasomewa adhana kwa ajili ya salatu al-isha inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma yassir alaina kulla asir. Allahumma ij'alna mimman yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana birahmatika ya aziz ya ghaffar birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Inshallah. Allahumma.
الله أكبر.